Bana, nilikuja hapa hapa na kukwambia kwamba kuna uwezekano wa Kajala na Harmonize kurudiana, lakini watu wengi wakafikiri bwana, labda stories za kutungwa, lakini issue iko very sensitive bwana, iko very serious baada ya Harmonize right now kuonekana very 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 serious na hii issue ambayo inaendelea right now. Kama nilivyokuambia kwamba before kuna bango lililowekwa maeneo ya Msasani ambalo lilikuwa linaonyesha picha ya Harmonize pamoja na Kajala wakiwa wamekumbatiana na maneno kusomeka kama lovers. Sasa Harmonize bwana ameshindwa kuvumilia kitu kile, amezidi kukiposti na kuandika kwamba na maneno mengi na kuandika. Inshallah andika bwana, andika "So sorry my daughter", ambayo my daughter mtoto wake wa kike ni kwamba anazungumzia Paula au sio? Kama unakumbuka kuna issue ambazo zilitokea yeye na Paula na kumfanya Harmonize aonekane mbaya. Aliposta kuandika "So sorry my daughter. I'm gonna be stupid if I die to die without saying this sorry for putting you in a very bad situation, especially for your age. I feel so bad as father wa mtoto wa kike pia. I don't wanna go deep to it 'cause so painful. Just know that I'm still proud of you. Keep making your mommy proud. Still remember all good memory. We have been together as family. You have been calling pops. I'm so proud of who you've been coming. May God protect you and so sorry." Yaani bwana amemaanisha kuomba msamaha kwenye hiyo issue na pia ame regret kwa mambo aliyokuwa amfanyia kwa especially kwenye umri wake. So what next? Ni Harmonize anakurudia na Kajala na couple kuwa kama zamani au this is a kiki kwamba kuna ngoma inatoka hivi karibuni?